Kwa niaba ya wachezaji, maandalizi yetu yamekamilika kwa 100%. Tunachokisubiria ni mchezo tu wa kesho dhidi ya wapinzani wetu Geita Gold.
Kapteni, mmekuwa hamna matokeo mazuri katika michezo ya ugenini na tunafahamu kwamba mmeanza raundi ya pili hii ndio kutafuta nafasi ya ubingwa. Nyinyi, wewe kama mchezaji ambao unawakilisha wenzako hapa, mnataka kutuambia nini kule katika duru la pili?
Kesho tunaanza raundi yetu ya pili. Nafikiri Geita wana timu nzuri na ukizingatia kwamba msimu ulioisha hapa hapa Mwanza tuliweza kupata nao suluhu. Kwa hiyo tunaenda katika mchezo ambao tunatambua umuhimu wake na tunajua utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu tunajua vizuri Geita wana wachezaji wazoefu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumejiandaa vizuri na kikubwa tumekuja Mwanza kutafuta alama tatu ambazo tuzipate ili tuweze kwenda vizuri katika kutafuta ubingwa wetu.
Kapteni, mchezo wa kesho, naamini kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinakamiwa zaidi zinapokwenda katika michezo ya mikoani, na naamini mchezo wa kesho ni moja ya michezo hiyo. Pengine kama wachezaji mmeambizana nini kuelekea mchezo wa kesho ili kuepuka na hicho ambacho pengine wapinzani wenu wamejipanga nacho cha kuwakamia?
Simba ni timu kubwa na timu yoyote ambayo ikija kucheza na Simba inatambua kwamba anakuja kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo swala la kukamiwa ni swala ambalo sisi kama wachezaji tunalifahamu kwa sababu tunajua wenzetu wanakuja katika game yetu kwamba wanajua hawaji katika game ambayo ni ndogo. Kwa hiyo swala la game kuwa tough na kukamiwa tunalifahamu hilo. Kikubwa sisi ni kuhakikisha kwamba tunapambana kila game kwamba tunapata alama tatu.
Okay, swali la mwisho.
Captain, kama tunavyojua dakika 90 katika kila kipindi kuna dakika 15 tatu. Mathalani imeanza katika dakika 15 za kwanza, kile ambacho ameelekeza mwalimu kuelekea mchezo wa kesho, wewe captain ukaona kabisa kimevurugika kutokana na uimara wa wapinzani wenu, kwa niaba ya wachezaji wenzako huwa unafanya nini uwanjani?
Niseme tu kwanza uzuri wa Simba ina wachezaji wengi wazoefu, ina wachezaji wa aina tofauti tofauti ambao wanaweza kuamua matokeo. Kwa hiyo swala kama hilo linapotokea, nafikiri kwa muda mfupi tukiwa ndani ya uwanja tunaitana na kuelezana kwamba labda plan ya mwalimu labda haikwenda vizuri kutokana na wapinzani wetu, labda ameitambua ile plan ya mwalimu. Kwa hiyo kwa haraka zaidi, kwa sababu kama nilivyosema kwamba ina wachezaji wakubwa Simba, kwa hiyo tunajua nini cha kufanya kwa haraka zaidi kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Okay, asanteni sana. Nawashukuru sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Mbarikiwe sana.
Acha.